Rafael mko na relation, yani mko na ni relative Rafael mwenye ametoroka na watoto watatu.
Unajua niko kwa barabara sikusikii.
Naulizaje? Unamjua Rafael kijana wa Mokeira?
Eh.
Kijana wa Mokeira.
Mm.
Haya, sasa nataka tusaidiane, ako wapi?
Ha?
Ako wapi?
Mi mali yako sijui, sababu simu yake iendi through simu, hana simu. Mali yake sijui nayo, lakini tunaona yeye anaomba simu anapiga.
Oh.
Eh.
Anaomba anakupigia.
Eh, tumeongea na yeye juzi, nikamwambia vile bibi yake anasema hivyo.
Mm.
Eh,
Unajua mama yake, mama ya huyo Rafael unamjua?
mama wanafaa wamtoe kwa hizo makesi sababu mama ni mgonjwa. Eh, wamwache tu, wamwache adili na presha yake mahali hivyo. Hata mama hiyo mambo yenye anasema yote eti aliachia mama mtoto nini nini, hizo mambo yeye na bwanake ndo walipanga na ilikuwa mambo fiche, wakaficha bila naenda hata mama aliambiwa baadaye.
Ikiwa mm. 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 Mm.
So akiweka mama ndani mambo yenye ameexpose Facebook, ameexpose wapi wapi wapi, aache mama kando, adili na bwana, si poa.
Mm. Okay, nakuuliza swali hapa kwa mama. Mama yeye si poa, wacha mama atoke ndani. Lakini
Eh?
mama yeye ndiye aliuza ng'ombe na mama ndiye alisema ng'ombe oruse iliyo mosira.
Eti mama ndajui
Nani aliuza ng'ombe?
bwana yake.
Bwana yake ndiye aliuza?
Eh, bwana yake sasa akisema eti ni mama aliuza, mama atatoa wapi nguvu ya kuuza ng'ombe na ikuwa ng'ombe yake?
Mm. Ah, watoto waliachwa kwa boma mama waliachwa mahali kumerentiwa.
Hawa watoto yeye na bwanake wakipanga vile anaenda Saudia, yeye na bwanake ndo walijua.
Sweetheart. Mm.
Akaletea mama mtoto akinyonya wa miezi karibu miezi 3.
Mm.
Sio mama mwenye anasema eti ndo aliuza ng'ombe yake.
Mhm. Mhm.
Akamletea mtoto wa miezi 3, mtoto mdogo.
Mhm.
Huyo mama mwenye amesema ndo mbaya, mwenye anawatusi, huyo mama ndo amelea mtoto hadi sahii mtoto ako karibu na miaka 4 kutoka miezi 5 akinyonya.
Hebu ngoja kwanza, weka breki kidogo. Huyu msichana aliachia huyo mshosho mtoto kama ananyonya.
Like huyu msichana kama anasimama asimame na ukweli yote, na ndo atoe huyo shosho wangu kwa mdomo yake, sababu akiweka shosho kwa mdomo yake eti shosho ndo amefanya hii yote, shosho ako innocent.
Unajua? Mm.
Hata akisema eti shosho amekula pesa yake, shosho mwenyewe hata ukimpigia simu anaweza kuambia ukweli wa Mungu hivi, hata shilingi moja ile one bob hajawahi kula.
Mm-mm. Sweetheart, ngoja. Ongea, ongea polepole.
Ha?
Sisi saa hii tuko harakati ya kuokoa watoto. Huyo kijana wenyu ni kitombi, kinatomba kila mahali. Tunataka kusaidia watoto wasikue raped.
Haina shida,
Ni watoto tunasaidia. Hizi kesi zingine hazitatusaidia. Siwe ni mama?
mi sijazaa bado, lakini nitazaa, nitakuwa mama.
Lakini bado si unafiri hao watoto? Si unafiri hao watoto kama huyo kijana anaenda akitomba tomba kila mahali. Si hata hao watoto watakuwa raped ama wewe uogopi?
Lakini nikuulize, mbona mambo ilikuwa yao wawili, mbona hawangesolve mambo yao wawili na mtu hajakatalia watoto, eti amekatalia watoto, amesema apeani watoto, anaenda hadi anaexpose watu wenye wako innocent.
Mm. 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 Wako wapi? Wako wapi watoto?
Baba mwenyewe nikimwambia, sababu bibi yake tulikuwa tunaongea na yeye, akasema ana shida na watoto, ni vile sahii ana pesa na simu yake vile iliharibika, atafanya aje?
Mm. Mm. Mm.
Atatuma watoto. Hajasema eti amekatalia watoto.
Ngoja pole pole. Iliharibika afuta kutomba na kuuza ng'ombe kutoroka ndio simu ilienda ikaharibikia mbele.
Yeye mwenyewe bibi yake vile wamekuwa wakiongea, anajua simu, ana simu. Yeye mwenyewe anajua ana simu, sababu wamekuwa wakiongea from the word go, wanaongea na yeye daily, wanaongea kupitia WhatsApp ama Facebook.
Mm. Mm. Ana simu lakini wewe ataomba akupigie lakini haezi omba apigie huyu mama ya watoto. Wewe huoni ni watoto wamefichwa?
Anapigia through normal call. Sasa utapigaje normal call kwenda Saudi na ni simu ya wenyewe umeomba?
Hii mimi nimekupigia. Si nimekupigia ni normal call. Simekuja.
Watu wengine hawajafika hiyo kiwango ya kuweka credit ya kupigia international.
Okay, sweetheart.
Mtu anapiga reverse call unampigia.
Mimi nimeona meseji zako nikaona sita, unajua mimi napendanga kuenda polepole na ninapenda kama wewe Nimeona meseji zako mahali nikaona wewe utatusaidia na ni kweli wewe utatusaidia.
Umeona?
Wewe sasa nataka utafute mwanaume umwambie hivi.
Naongea na simu, ngoja. Unasema aje?
Tunataka kama wewe umesema unaongeanga na huyo mwanaume, umwambie apeane watoto. Hata sisi tunaogopa kama alikula huyo mwingine.
Bibi mwenyewe huyo Lydia nimemwongelesha, nimemwambia watoto wanapeanwa, akaniambia destination yenye watoto wanaenda, hata yeye mwenyewe anajua, si eti ajui. Nilimwambia asubuhi,
Nilimwambia aje?
yeye mwenyewe nimemwambia asubuhi watoto wanapeanwa,
Mm.
akaniambia, nikamuuliza watoto wanaenda wapi, ikasemekana watoto waende nyumbani, waende wachukue watoto kutoka nyumbani.
Mm.
Si nimemwambia hivyo asubuhi.
Okay, alafu kama mama nataka nikwambie kitu moja. Umesema wewe uchasaa, wewe ni mdogo sasa. Wewe sasa acha nikufunze. Mimi ni kama mama yako. Acha nikwambie kitu.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti.
Acha nikwambie kitu. Ndio nataka kujaribu kuongeza sauti yangu. Nataka nikwambie kitu. Vitu kama hizi maneno sahii tunaongelelea ya hawa watoto.
Hmm?
Vitu kama hizi tunaongelelea maneno sahi ya hawa watoto. Sahii vile nimepata hii namba yako, nitaiweka kila mahali, kila mtu akupigia utupe hiyo statement. Sahii vile umeongea na mimi, statement zako sisa kuwa mbili. Number one, unisikize usiongee. Umeniambia mama, huyu msichana hakuachia mama watoto, aliachia bwana yake. Sivyo ndivyo umesema?
Bwana yake akienda Saudia, bwana ndo alipea watoto.
Good, nyamaza, nyamaza, simamia hapo. Simamia hapo. Good. Wewe simamia hapo. Tena umerudi ukisema huyu mama mwenye anatusi alimwachia mtoto wa miezi, amelea mtoto mpaka saa hii. Tena umesema hivyo. Nimekurekodi. So statement zako ni mbili.
Sasa nikuulize, wacha nirudi nyuma nikuulize, bwana yake ako na ugonjwa wa sukari, hajiwezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, bwana akigonjeka akienda hospitali, nani atabaki na huyo mtoto mdogo? Sababu bibi yakuwa sio pia mama lazima atachukua hapo katoto kadogo katulia, achukue katoto akapea maziwa ama akashughulikie.
Si ni mama. Yeah, hiyo ni lazima. Ndio. Sasa wewe acha nikwambie kitu. Unaona sisi wenye tumeolewa, wakati unatoka unaachia bwana watoto, juu umewaacha kwa boma. Hawa watoto umewaacha kwa sababu ya mama, si kwa sababu ya kijana wake. Umewaacha kwa sababu ya mama, si kwa sababu ya kijana. Umewaacha kwa sababu ya mama mzazi, mzaa kijana. Umesema vizuri huyo mama amelea huyo mtoto. Si hivyo ndivyo umesema?
Amemlea sababu aliacha mtoto akiwa mdogo, hakuna mtu mwenye alikuwa analea mtoto.
Ehe. Good, amemlea vizuri.
Bwana hakuwa.
Umesema vizuri. Amemlea na huku kwingine umekataa kumwachia. Unaona unajifunga mwenyewe sweetie. Tunataka watoto kwa sababu nisikize vizuri.
Mimi nilikuja kujua kama ameenda na niliambiwa ameenda. Mi sikujua kama ameenda,
Sasa tunataka kufanya hivi sweetheart.
na wakipurani vile wanaenda walipurani na bwana yake.
Tunataka kufanya hivi. Tunataka kufanya hivi sweetie. Hizi vitu stories zingine hazitatusaidia. The fact remain, kijana wenyu ni gaidi. Kila mahali hata ukienda comment, usome comment kabisa.
Haina shida, hata kila boma iko na gaidi, kila boma iko na gaidi, na si kwa kupenda kwa mtu kukuwa na waidi.
Kila boma iko na gaidi kabisa. Kila ya si kupenda kwa mtu. Lakini sasa tusaidie wale watoto kwa sababu akisaa kuwa unaona
Na mtu ajuangi akibeba mimba kama anabeba gaidi ama anazaa gaidi ama anabeba mwizi ama anabeba rapist.
ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Sasa kitu tunaweza fanya ni tuokoe wale watoto asirepu tena. Unajua hiyo damu ikiingia mtu ya kurepu ni kama ni kasaitani kanamuingia. Kwa hivyo kanaweza kakamuingia tukapata ameharibu wale watoto. Niape huyu mama watoto, watoto wakae mahali safe, mahali utapata amani. Hata wewe ukisikia tuseme saa hii umeolewa, bwanako amelepiana mahali, ametoroka na watoto wako, wako watakuwa safe. Si atageukia mpaka hao na akule. Lazima uoga ikuingie. Si ni kweli? Kama mama si uoga lazima itakuingia. Yaani hii familia ni ngumu. Inajua tu kisichana ni kitombi, lakini inamtetea kweli kweli.